Mambo vipi, it's your girl Wagala and this is me talking to my screen, another episode, and we are here talking about whatever that is going on in the Big Brother Naija. Sijaongea na nyie kama siku mbili na there's a lot of drama, guys. There's a lot of drama that has been going on in the house, especially kwenye favorite duo yangu ya Shatoria. So today nimekuja na gist kuhusiana na Shaun and Victoria. Shaun and Victoria, there's a lot of things that is going on kwenye social media na watu wanauliza, wengine wanasema hawa watu maybe walikuwa exes, hawa watu they're fake housemates, hawa watu wamepewa tu connection, kwamba Shaun amepewa connection kivyake na Victoria akapewa connection kivyake, ndo akaambia, "Okay, this is a script, act like as you two you know each other." So kumekuwa kuna a lot of stories kuhusiana na Shatoria kwa sababu ya kile ambacho nilizungumzia kwenye video yangu nyingine. Kama haujaona ile video yangu nyingine, please guys, nenda kwenye down to my videos and uitafute hii video ambayo nimezungumzia kuhusiana na kinachowachanganya Shatoria, kwamba Shaun na Victoria. So guys, katika pita pita zangu huko kwenye social media, kwenye websites na kitu kama hicho, nikakutana bwana na hii bio ya Shatoria Duo ambapo wamesema kwamba Shaun ni kama alikuwa heartbroken, na hii heartbroken inaonekana ilisababishwa na Victoria na wakawa hawako kwenye good terms like a year walikuwa for some times, not a year, hawajasema exactly year, lakini for some times Shaun aliacha kuzungumza na Victoria kwa sababu ya hiyo heartbreak. So hii inatuambia nini? Hii inatuambia kwamba maybe these two walikuwa wana date, na sio kwamba tu maybe, mimi najua it's 100% hawa watu walikuwa wana date na mahusiano yao yakafikia mwisho, na inaonekana Victoria ndio alimuumiza Shaun. So the question mark is, kwa nini walichoose kuingia kufanya audition pamoja na kuja kwenye Big Brother Naija house pamoja wakati hawa watu hawakuwa in good terms?
But not necessarily like, oh, spending all day with each other talking. That wouldn't work for me when I feel like I have to go and talk to you every single day, because I'm naturally gravitating to the people who like have the same like level, like we think the same. Me and Victoria don't think the same. And at times where I feel down, like I feel more, I don't know, I feel like I feel more comfortable going to Wanni to just like, I don't know, release my energy. Do you know what I mean? Like, I don't know, for some reason, me and her don't just click.
Whatever your differences are.
Ndio maana sisi fans wanatuchanganya, tunakuwa hatuelewi kitu gani kinaendelea. Hawa watu tunawashabikia, tunawapigia kura, lakini the relationship ni kama kila mtu ana play game yake mwenyewe, ni kama watu ambao hawajaja pamoja kwenye nyumba. So the reason behind ni kwamba Shaun na Victoria walikuwa wana date na mmoja kati yao akamuumiza mwenzie, and probably ni Victoria ndo alimuumiza Shaun na Shaun akamchunia Victoria. For some time walikuwa kuna miscommunication between them. So that is the reason why walikuwa wanatuchanganya, hatuelewi. Lakini kama umeamua kuja pamoja kwenye Biggie's house, tunachotaka sisi kuona ni dramas. Tunachotaka kuona sisi ni wanakuwa active. Kwa nini Victoria ana act that way? Na sio Victoria tu, watu wengi wanamlaumu Victoria kwamba yeye ndo haongei na Shaun, lakini Shaun as a man hamfati Victoria na kuongea naye. Kidogo wiki hii tumeona Shaun akimfata Victoria na kumwambia, "Please play your game, sitaki kuona kwamba unakuwa kama unajirudisha nyuma, haumingle na watu, please play your game and I'm not asking you to act like a madman." Alikuwa anamwambia, na clip tawekea hapa kuona jinsi gani Shaun alikuwa anamuask Victoria kwamba aplay game yake vizuri. Na Shaun na Soji ni watu ambao wako close kwenye house. Ni marafiki hawa. So Soji katika discussion zake na Shaun
You know this stuff to our advantage. A lot of people that like you. Why are you chilling? Like, there's so many niggas that like you. Like.
Fuck you chilling.
She has potential, man.
So much.
She has serious potential.
So much.
Nadhani Shaun alimwambia Soji aende akazungumze na Victoria, na Soji alifanya hivyo, alienda kuongea na Victoria, lakini Victoria alichofanya ni alimwacha Soji amekaa peke yake, kwamba alipomwambia tu okay, sijui play your games na nini na nini, Victoria akasema oh, okay okay, akanyanyuka, hakuongeza neno, hakufanya nini. So Victoria amekuwa akituchanganya sana sisi fans wake jamani, anatuchanganya huyu dada, anatuchanganya sana. So that's it guys for today. Na hii wiki Soj pia ni kama amekuwa assured na Victoria kwamba wao ni marafiki, kwa sababu ni kama alikuwa anamuuliza kwamba where do we stand, na Victoria akawa anamwambia wewe ukija kuongea na mimi ni kama unaenda kusema mambo yangu kwa Nelly na Shaun. Akamwambia no, kwa hiyo sisi tuna stand wapi urafiki wetu, hutaki kuwa close na mimi. Na Victoria akamwassure okay, me I think we are cool, me and you we are friends. So tuone huu urafiki pia wa Victoria na Soj unaenda mpaka kuishia wapi. Lakini hii wiki pia kumbuka housemates walikosa, wali lose their wager. Kumbuka kwenye Big Brother Naija ukilose wager ina maana that week supply ya chakula inakuwa upon Biggie. Biggie akiamua waletee chakula kiasi hichi ndio hicho hicho, kwamba mnakuwa hakuna a lot of supply ya vyakula. Lakini mkiwin wager, kumbuka mna shop wenyewe kile mnachotaka kulingana na mahitaji. So tumeona kuna dramas nyingi ambazo zimetokea kwa sababu ya scarcity of food na vitu kama hivyo, to an extent kwamba housemates ilifikia mahali wakamwambia Biggie, we are hungry, oh, we are hungry, hatuna chakula, na Biggie nadhani aliwasikia na akawa supply with some food. So that's it guys for today. Nitaka tu nilete hii gist kuhusiana na hii couple ya Shatoria, kwamba Shatoria, Shaun na Victoria hawa watu walikuwa wana date na waliumizana huko nje, sasa hivi wanatuletea dramas. Oh my God. Bye.